Majina naitwa Majidi Selemani Muhina. Mimi ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Nipo hapa katika shule ya msingi Nia Njema kuhudhuria tukio kubwa ambalo limefanywa na shirika la OCODE, shirika linaloangalia maendeleo ya jamii kwa ujumla. Lakini leo wamekuja na tukio moja la muhimu sana katika shule yetu, hasa madarasa ya MEMKWA. Wametuletea madawati 30, meza moja, viti viwili, lakini pamoja na shelves kwa ajili ya kuwekea mafaili mbalimbali. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana shirika hili la OCODE kwa sababu wameweza kupunguza ile adha ya watoto kukaa katika mazingira ambayo sio rafiki kwa ajili ya elimu. Lakini pia niwapongeze kwa kuendelea kuisaidia serikali. Serikali inafanya mambo makubwa. Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inafanya mambo makubwa, lakini si kwamba inaweza ikakamilisha yote kwa wakati mmoja. Lakini kupitia mashirika yasiyo ya kiserikali yanaweza nayo kuiunga mkono serikali kama OCODE wanavyofanya. Nimesisitiza pia masuala ya nidhamu. Nidhamu ndiyo kila kitu. Nidhamu ndiyo msingi wa mafanikio katika kila jambo tunalolifanya. Na leo tumepokea madawati kama hayo. Kwa hiyo kwa nidhamu watakayokuwa nayo wanafunzi, na uhakika madawati hayo yataweza kutunzwa kwa muda wote ili yaweze kuwanufaisha wanafunzi wote watakaosoma katika madarasa hayo yaliyopo katika shule ya msingi wa Nia Njema.
Kwa majina naitwa Mwalimu Joseph Bureta, ni afisa elimu taaluma wilaya ya Bagamoyo. Ila kwa tukio hili hapa ni kaimu afisa elimu wilaya ya Bagamoyo. Wito wangu kwa wazazi na jamii kwa ujumla waendelee kutoa ushirikiano kwa OCODE na kuendelea kusapoti shule, kuchangia maendeleo mbalimbali ya shule na kuwasaidia wanafunzi, kuwasindikiza katika maeneo ambayo ni hatarishi na kuwasaidia watoto hawa kwamba wanakamilisha mzunguko wao wa elimu. Shule ni mali ya jamii, wasichoke kuendelea kusupport na kusaidia mashirika kama haya na kutunza mali ambazo zinasaidiwa na mashirika mbalimbali ili kuleta manufaa kwa wananchi wenyewe na kwa jamii kwa ujumla.
Kwa jina ninaitwa Noreen Tarimo, ni msimamizi na mfanyakazi wa shirika la OCODE. OCODE ni shirika lisilo la kiserikali ambalo limejikita kuwezesha jamii kupambana na umaskini kupitia miradi yake na mishughuliko mbalimbali. OCODE kwa utekelezaji tunatekeleza miradi yetu katika wilaya ya Bagamoyo, lakini pia tuna miradi mingine ambayo inatekelezwa katika wilaya ya Kinondoni. Sisi kama taasisi tuna miradi mbalimbali ya kuwezesha jamii katika eneo la shule, lakini pia kuwezesha vijana na kuwezesha jamii kiuchumi kupitia vikundi vya kuweka na kukopa. Lakini leo hii tuko hapa kupitia mradi wa Bonga ambao unalenga kuwezesha vijana walio nje na ndani ya shule kupata elimu bora. Kwa hivyo tuko hapa kuwezesha darasa la MEMKWA ambalo liko chini ya shule ya msingi Nia Njema kuweza kupata samani za kuhakikisha watoto wote ambao wanasoma katika hili darasa wanapata nafasi ya kukaa katika mazingira safi na salama wakati wakiwa wanajifunza. Hii nikiwa ni katika jitihada zetu za kuhakikisha watoto wote hasa hawa ambao wametoka kwenye changamoto, ambao wako katika mpango wa MEMKWA basi wanajifunza vizuri na kufikia ndoto zao. Imekuwa ni sehemu ya jitihada zetu. Tulianza kwa kuhamasisha vijana kupitia ushirikiano ambao tumeupata kutoka kwa jamii, viongozi wa serikali za mitaa, lakini pia halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, kuhakikisha vijana wote walioko katika maeneo ya utekelezaji wanaweza kurudi shule kupitia mipango mbalimbali, lakini pia ikafuatiwa na uwezeshaji wa vifaa vya kujifunzia kwa maana madaftari, kalamu, sare za shule, lakini pia kwa wengine mpaka mabegi na viatu, kuhakikisha kwamba mtoto anakuwepo shuleni, lakini sio tu anakuwepo shuleni, anakuwa katika mazingira ambayo ni wezeshi ya kumfanya yeye aweze kujifunza katika mazingira salama. Kwa hivyo sisi kama taasisi tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kwa ushirikiano mkubwa ambao wamekuwa wakituonyesha katika kutekeleza azma yetu kwenye eneo la elimu. Lakini nipende kuchukua nafasi hii kuendelea kuihamasisha jamii, hasa wazazi, lakini pia viongozi wa serikali za mitaa ambao mnatusikiliza, mnatutazama, kuweza kuhakikisha kwamba watoto wote walioko katika jamii zetu wanapata elimu. Kwa hiyo ni ombi letu kwa jamii, ni ombi letu kwa viongozi, ni ombi letu kwa taasisi, tuungane tuweze kuhakikisha watoto wote wanapata haki hii ya msingi ya elimu bila kujali changamoto ambazo wanazo na bila kuacha mtoto yoyote nyuma.
Majina naitwa Renatus Kisena, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nia Njema. Shirika hili limetupatia, akiachana madawati haya, limetupa misaada mingi.
Kwanza limetoa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Shirika hili limekuwa na mafanikio makubwa sana kwa upande wa darasa la MEMKWA. Wakati tunaanza kufanya kazi na shirika hili mwaka jana, darasa la MEMKWA lilikuwa na wanafunzi 68. Lakini shirika hili kupitia programu yake inaitwa Bonga kwa ajili ya kuimarisha ujuzi na maarifa limeweza kuwaibua wanafunzi waliokuwa wako mitaani huko na wakajiunga na shule kupitia darasa la MEMKWA, yani mpango wa elimu kwa waliokosa. Mpaka hivi tunavyoongea hivi darasa la MEMKWA lina wanafunzi 135, wavulana wakiwa 102 na wasichana wakiwa 33. Na vile vile tunatoa wito kwa mashirika mengine basi nayo yaendelee kutusaidia na kuunga mkono katika kuendeleza gurudumu la elimu katika kutekeleza sera ya elimu Tanzania, ikiwa pamoja kama ni kusaidia, tusiachie serikali tu, sababu serikali ina mzigo mkubwa. Kwa hivyo haya mashirika mengine binafsi kama vile OCODE nao tunayaomba basi yaweze kutusaidia vifaa vya kufundisha na kufundishia na miundombinu ya shule na vile vile samani kama unavyoona madawati. Sasa hivi wanafunzi walikuwa wanakaa chini, sasa hivi hawakai tena chini kutokana na kupitia shirika hili la OCODE.
Majina naitwa Kasimu Omari Mtwani, na miaka 12, na nasoma darasa la MEMKWA, nasoma shule ya Nianjema. Tulikuwa napata huzuni kukaa chini, sasa hivi tumepewa madawati na tunajisikia vizuri, nakaa kwenye madawati. Tumepata uniform, tumepata mabegi, madaftari. Nashukuru sana OCODE na waahidi nitasoma kwa bidii.